Kwani wewe dili la kufanya video ya Mbagala ulipewa na nani hasa? Ni Diamond mwenyewe ama kampuni ilikuwa inafanya naye kazi ama nini?
Ama kampuni?
Kampuni.
Yaani ni Diamond mwenyewe alikufuata ama ile kampuni iliyoshoot ile video?
Oa, hivi Nasibu kwa kampuni kipindi kile.
Ah, ile kampuni ya kushuti inamshuti video.
Ah, yani kampuni ambayo ilikuwa inamshuti Diamond.
Hata sikumbuki.
Maanake kwa mfano kuna ile kitu ambayo mimi na kampuni yangu ya vifaa vya kushuti video, msanii ni Juma. Kwa hiyo mimi nakutafuta wewe ama alikutafuta?
Hapana. Yaani Nasibu alikuwa mshikaji wetu. Yaani mshikaji wangu, yaani mshikaji wetu nilivyosema na huyu kwa sababu niko naye.
Na huyu naye alikuwepo.
Sasa mshikaji wetu. Alikuwa. Alikuwa mshikaji wangu na pia nimejuana naye kwa SHETTA.
Okay, SHETTA.
Tulienda pale wapi pale kwa Bob Junior.
Mm.
Ndio nilipokutana naye mara ya kwanza nilimkutana naye. Nilienda kumchukua SHETTA. Niko mimi na huyu.
Mm.
Tukafika pale kwa Bob Junior nikakuta SHETTA.
Mm.
SHETTA akaingia kwenye gari, niko na mwanangu, ndo akaja na Nasibu. Mimi Nasibu hata simjui kipindi hicho.
Eh. Mm.
Anakuja mwenye na nguo zake zile za vikoti zile.
Eh.
Akaingia nyuma kule. Mimi niko na hali ya kipindi hicho.
Sogelea maiki kidogo hapo Naima.
Mm.
Ehe.
Kipindi hicho. Kwa hiyo wakati tunaongea ongea akaniambia huyu mwanangu anaimba, ndio aliimba nitarejea. Nikamwambia hii wewe utarejea, mimi nilienda kumtunza huyu wapi Bilcanas.
Eh.
Alimba Bilcanas, hizo Bilcanas zinaiti.
Eh.
Nikamwambia nilienda kumtunza huyu mwanangu, kumbe ndo niko naye. Nikawa namwangalia hivi anacheka. Basi tukatoka kipindi hicho fast food, nakumbuka Sinza ndo ina hit. Tukaingia. Nikamwambia wewe mwanangu tuanze tukale. Na anambia nani? Namwambia SHETTA. Na mwanangu tuanze tukale. Niko na mwanangu ndo tukaingia. Ndo akanihadithia hizo story. Tukaenda hadi pale fast food ndo tukaoana tena.
Mm.